On the political front, the ODM party has continued to be divided on whether to support the broad-based arrangement. Speaking at the home of former cabinet minister, the late Cyrus Jirongo in Kakamega County, a section of the party leaders led by Secretary General Edwin Sifuna on one side and another one led by party leader Oburu Oginga differed sharply, with the Sifuna faulting some leaders for seeking to auction the party.
The push and pull within the Orange Democratic Movement over the broad-based arrangement with the Kenya Kwanza continues to play out. A section of the party leaders who oppose the broad-based arrangement, led by the General Secretary Edwin Sifuna, say those in support of it are seeking to auction the party to the government.
Tuna consult na watu wetu, lakini tukisha consult na tumeshakubaliana ati hii ndio policy ya chama, kila mtu aseme hiyo language.
Mheshimiwa party leader, kuna watu hapa walikuja hapa wanafikiria hatujui kwamba walikuwa kule Kilgoris kwa mkutano na Ruto. Alafu wamekuja hapa wanaanza kutuambia ati sasa wanataka mazungumzo rasmi ati ya ODM na UDA ati tugawane viti. Viti gani unagawana bwana?
ODM sisi tuko disciplined, we follow and listen to our party leader, na party leader nitarudia tena ni mmoja anaitwa Daktari Senator Oburu Oginga.
Meanwhile, Treasury Cabinet Secretary John Mbadi is urging the coastal region to remain in the Orange Democratic Movement, saying that is the best way to continue enjoying development projects in the region. He made the remarks in a women empowerment event in Vipingo, Kilifi County.
Na ninataka niwaombe msitoke kwa chama cha ODM. Msidanganywe ati kuna chama ingine ya region fulani. Kama nyinyi ni wachache, hamtakuwa na uwezo wa kukaa kwa meza kuzungumza na watu wengine.
Hata huyu waziri ako hapa ni waziri wa fedha, lakini hata leo japokuwa yeye si chama tena wa ODM, lakini yeye ni member wa ODM.
And a section of leaders from Meru County, including Igembe South MP John Paul and Water and Sanitation Cabinet Secretary Eric Mugaa, have thrown their weight behind the government's proposal to establish an infrastructure fund, saying it will enhance development in the country. John Paul said Parliament will fast-track the passing of the bill, which was approved by Cabinet Secretaries last week.
Na sisi pale bunge hii mambo tutaweza kupitisha, sababu Kenya ni kubwa kushinda mwanasiasa yoyote yule.
Tilio Marco for Lunchtime News.